Naam, swadakta mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Viongozi wa kisiasa wametoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Marekani wa 41 George W. Bush ambaye mwili wake umewekwa katika ukumbi wa makao makuu ya bunge Rotunda mjini Washington. Aliyekuwa mshirika wa karibu wa Bush na waziri wa mambo ya nje James Baker, makamu wa rais wa zamani Dick Cheney na waziri wa mambo ya nje wa zamani Colin Powell ni miongoni mwa viongozi waliotoa heshima za mwisho kwa George Bush aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 94. Kiongozi walio wengi katika Senate Mitch McConnell amesifia huduma ya Bush kwa taifa wakati alipokuwa hai, akieleza kumbukumbu wakati wa uongozi wake alipokuwa balozi katika Umoja wa Mataifa, mjumbe maalum nchini China, mkurugenzi mkuu wa shirika la kijasusi, makamu wa rais na akiwa rais. McConnell amemsifia marehemu Bush kwa kuheshimu sheria na kutekeleza haki yake kwa hekima bila hasira. Spika wa bunge Paul Ryan amemsifu marehemu na kumtaja kuwa mtu mashuhuri, mzalendo, mnyenyekevu na aliyechangia pakubwa katika kuleta uhuru wa watu wa Marekani. Maiti ya George Herbert Walker Bush imewekwa katika ukumbi wa bunge la Marekani Capitol, ambako raia wa kawaida watapata fursa ya kumpa heshima za mwisho. Jumatano ni siku ya maombolezi ya kitaifa ambako ibada maalum itafanywa kumwaga Bush. George Bush atazikwa Alhamisi Houston, Texas katika maktaba yake.